Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 12 mpaka wa 13. Tumefika? 1, 2, 3, twende pamoja. Simama, aangalie. Anayejidhania kuwa amesimama, aangalie asije akaanguka. Sawa? Aangalie, aangalie. Ajidhaniaye kasimama, aangalie, aangalie. Ile aangalie ndo naitaka zaidi. Sawa? Aangalie. Ajidhaniaye, unaweza ukaketi. Ajidhaniaye, tafadhali nifuate, usiponifuata takuacha, alafu utajua nazungumza nini, alafu utashindwa kufanya kile kinachotakiwa kufanywa. Ajidhaniaye kasimama, kasimama. Unadhani umesimama? Anasema aangalie pale kwenye kuangalia pale ndo napataka pale. Sawa? Afanye nini? Aangalie, aangalie, asije akaanguka. Aangalie, nimepigia mstari, aangalie, aangalie. Kwa hiyo tutakwenda kufanya prayer, utaambia Mungu, Mungu ninaangalia. Hii tangu tumeanza tarehe 1 tunakwenda mpaka tarehe 21, lengo ni kuangalia. Tunachokifanya tunafanya nini? Tunaangalia. Tunafanya nini? Tunaangalia tusije tukaanguka, kwa sababu tunajua tulikuwa tumesimama. Kwa lazima tufanye vitu fulani vya kama angalizo ili tufanye nini? Tusianguke. Halo? Lazima tufanye vitu fulani hivi ambavyo ni kama nini? Angalizo ili tusianguke. Halo? Ametuambia katika Roho Mtakatifu Paulo, kama unadhani umesimama, angalia. Sasa sisi tunaangalia. Kwa utakuwa unamwambia Mungu, Mungu tunaangalia, oh. Mungu tunaangalia hapa, Mungu tunaangalia. Halo, nifuate vizuri ujue prayer ambayo tunaenda kufanya sasa hivi. Sawa? Utakuwa unamwambia Mungu wako kama unaye. Utakuwa unamwambia Mungu wako kama unaye. Kwamba wewe Mungu, wewe Mungu, wewe huyo huyo Mungu wewe ambaye nimetoka kukuabudu sasa hivi, ambaye nimekuimbia nyimbo za sifa hizi, ambaye ni wewe mwenyewe uliniokoa mwenyewe, wala mimi sikukuomba uniokoe, wewe uliniokoa mwenyewe. Halo? Ila umeniambia sasa niangalie, na mimi ninaangalia mpaka tarehe 21 nitakuwa naangalia. Sawa? Ninaweka angalizo ili nifanye nini? Nisianguke. Mungu, mimi nimefanya wajibu wangu. Mungu, nimefanya wajibu wangu. Halo? Wana wa Mungu, mnanielewa? Mstari wa 13 sasa. Mstari wa 13, 1 2 3, twende pamoja. Ambalo si kawaida ya wanadamu, naye Mungu ni mwaminifu, hata ruhusu mjaribiwe kupita mnavyoweza. Lakini mnapojaribiwa, hapo kwenye tafsiri yangu hapa akasema hakuna jaribu lolote lililowapata ambalo si la kawaida kwa wanadamu, naye Mungu ni mwaminifu, hata ruhusu mjaribiwe kupita mnavyoweza, lakini mnapojaribiwa atawapa njia ya kutokea ili muweze kustahimili. Halo? Niliwaambia jana tarehe 21 nitatoa speech ya mwisho kuhusiana na mkanganyiko. Amen. Tunakwenda mpaka, ndio uzuri wa kuwa na kiongozi spiritual. Ndio uzuri wa kuwa na mtu anayeona. Ina maana nikizungumza tarehe 21, kile nitakachozungumza kitaweka msimamo wa kila kitu. Halo? Kwa hapa Mungu amesema hata ruhusu jaribu likupate ambalo yani litakuelemea. Sawa? Na tutamwambia Mungu haya maneno pia. Sawa? Mwambia Mungu nimesimama. Mungu, hizi siku 21 zote napiga prayer Mungu. Siku 21 hizi ninasimama. Halo? Na utamwambia hayo, na utamwambia pia haya kwamba Mungu umesema. Sasa ninaposimama pia kumbuka umesema kwamba hautaruhusu jaribu linipate ambalo siwezi kustahimili. Sasa kwa mfano lije jaribu kwamba wewe usipochanja uruhusi kuuza mchicha sokoni, uruhusi kununua mchicha sokoni, uruhusi kupanda daladala, uruhusi Unaliweza hilo? Hilo utaliweza hilo? Utaliweza hilo? Haiwezekani. Ingine kasema hata ruhusu jaribu ambalo ni zaidi yako. Sikasema. Kwa nini maana ya sala? Si matamshi ya vinywa vyetu katika msingi wa nini? Wa neno la Mungu. Si matamshi ya vinywa vyetu tukiongozwa na nini? Na neno la Mungu. Sikuupa sauti ukweli wa neno la Mungu ulioko mioyoni mwetu. Si ndio maana yake? Sasa simama mahali ulipo. Nataka ufanye prayer hii. Ufanye prayer hii, sawa? Umenielewa vizuri yani? Umwambie Mungu umesema ajidhaniaye afanye nini? Amesimama, aangalie asifanye nini? Sasa Mungu tunaangalia sasa. Na hata hii sala ni kuangalia sasa. Si ndio yani? Inua sauti yako ufanye sala hiyo in Jesus name. Fanya sala hiyo katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Neno lako linasema yeyote ajidhaniaye kwamba kasimama aangalie, aangalie asije akaanguka, aangalie. Ina maana ni wajibu wake kuangalia. Umesema lazima aweke maangalizo, lazima awajibike kinamna fulani. Sisi tunawajibika namna gani katika siku 21 hizi Bwana? Tunainua sauti zetu katika msingi wa neno lako, tukiamini uweza katika neno lako Bwana, tukiamini katika mamlaka ya neno lako, kwa sababu neno lako linasema ya kwamba neno la mfalme lina power, neno la mfalme lina nguvu Bwana. Tunasimamia neno lako katika maisha yetu kama kanisa. Tusimame wapi mbali na kwenye neno lako? Wewe ndio mwamba imara, tunasimama kwenye mwamba ulio imara Yehova, na neno lako linasema ya kwamba hautaruhusu jaribu kubwa litupate ambalo hatuwezi kulistahimili. Bwana, tusaidie majira haya, tusaidie majira haya. Angalia Bwana, kila mmoja anawaza kuhusu maisha yake. Wamama wanawaza, wababa wanawaza, vijana wanawaza, watoto wanawaza, kila mmoja anawaza tuko katika majira ya namna gani, tuende wapi isipokuwa kwako Yehova, wewe mfalme wa wafalme, uliyezifanya mbingu na nchi, uliyeumba vinavyoonekana visivyoonekana, Mungu muweza wa yote. Bwana, umesema hautaruhusu jaribu litupate ambalo si kawaida ya wanadamu, na kama likija Bwana utatengeneza mlango wa kutokea. Yehova, na iwe hivyo kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana, ikawe hivyo for the glory of your name. Bwana, ikawe hivyo for the glory of your name, ikawe hivyo Bwana, kwa kila mmoja wetu mahali hapa, asiwepo akuzimia roho, asiwepo akuzimia moyo. Bwana, utamwonekania kila mwanao na ile jaribu ambalo litakuwa linamkabili mbele yake, utamwonekania kila mwanao katika jaribu ambalo linamkabili Bwana, hasa katika majira haya, katika jina la Yesu Kristo tumefanya sala.